Sisi wakubwa tunatamani kurudi utotoni.
Baba, kuna homework nimeachiwa maswali shule, naomba nisaidie.
Nini tena shida? Hasa kila siku nakupeleka shule unashindwa kujibu viswali vidogo vidogo kama hivyo.
Magumu, mimi amenishinda magumu, kila nikijaribu sipati majibu.
Haya, swali la kwanza linasemaje mwanangu?
Haba na haba.
Haba na haba. Jibu si jepesi tu hilo hapo, natakiwa ujaze Yanga bingwa ndio jibu lake. Unakaa unahangaika hangaika tu. Nywele nyingi afu una akili. Shenzi kabisa.
Aya, ili hapa lingine.
Unasemaje?
Haraka haraka.
Haraka haraka. Hapo kwenye haraka haraka natakiwa ujaze Yanga ndio timu bora kwa sasa. Mbona majibu mepesi, mimi hata situmia akili kufikiria, unakaza mtoto mwingine bwana atapata.
Aya, angalia mwenda pole.
Mwenda pole. Mwenda pole. Hapo mwenda pole atakuwa jibu lake ujaze alifungwa goli 7 na Yanga, goli 7-2 ndio jibu lake hilo. Majibu mepesi tu, nakaa unaanza kuniuliza uliza mwenda pole mwenda pole. Haya.
Aya, 1 jumlisha 1.
1 jumlisha 1. 1 jumlisha 1, andika Yanga na makombe 30. Majibu mepesi mwanangu. Hapo unaenda kupata very good.
Angalia la mwisho ili hapa.
La mwisho nasema
Asiyesikia la mkuu.
asiyesikia la mkuu. Asiyesikia la mkuu jibu lake anafungwa goli 5 na Yanga. Hujaona ambao hajasikia la mkuu amefungwa kuanzia goli 5 na Yanga? Au ujiongeze na wewe shuleni huko.
Naenda kupata zote hizi.
Hapo unaenda kupata very good. Mtihani unatiki na unafaulu, unaenda shule darasa jingine.
Wewe.
Babako na akili mimi.